Jamani!
Anabella, unaona mambo yako sasa.
Ah, sasa mambo gani tukavunjana mikono saa hizi hapa?
Yaani unaona vitu jinsi vinavyoendelea hapo sebuleni.
Vitu gani?
Kipindi jambo lako hujamaliza uliniona kama alimasi. Ila sasa hivi unanichukulia kawaida kabisa. Sawa. Sawa Anabella. Anabella. Au kwa sababu shida yako imeisha.
Hivi wewe? Hivi unajitambua kabisa kichwani wewe? Uko sahihi kabisa kwenye ubongo wako huo? Eh? Kitu gani kunitoa kikikikili kutoka kuvunjana miguu saa hizi kweli jamani? Kweli mambo haya? Ungenitoa vidole mimi saa hizi hapa. Nisikilize nikwambie. Siku nyingine kurudia kufanya upuuzi kama huu, utanijua mimi Anabella au mimi nani? Wazoea hao uliozoea kuwazoea saa wewe.
Anabella, yani mimi ndo najibu hivyo. Mimi hapa.
Wewe nani usijibiwe?
Anabella, yani wewe usije ukanichukulia mimi kawaida. Unajua nitakupiga Anabella.
Eti nitakupiga. Nipige. Nipige kama mwanaume kweli. Eti nitakupiga. Yaani ungejaribu kunigusa ndio ungenijua kama mimi Anabella au mimi nani. Tena sikiza nikwambie. Nisikize kwa makini. Wazoe hao hao uliozoea kuwazoea, lakini sio mimi Anabella. Sawa wewe, muongee na kofia lake kama za machungwa.
Mimi ndo nanijibu hivyo.
Nenda huko.
Wallahi kabisa huyu mtoto mimi ningekuwa simpendi, ningempiga na hili rungu. Ili ana bahati yake. Mtu yani namuita vizuri aniletea dharau. Hivi au unajua mapenzi yatakuja niponze mimi niharibu kazi.
Vipi? Kuna tatizo?
Samahani kaka Dominic, tunaweza tukazungumza?
Yeah. Karibu kae.
Nimekuja kukushukuru kwa jambo ulilofanya jana. Na pia nimekuja kukuaga kwa kuwa naondoka.
Kuondoka? Uende wapi Regina? Una sehemu ya kwenda kuishi?
Hapana. Ila nitapata tu. Dominic, naogopa kukugombanisha wewe na mama yako.
Pole sana Regina. Kuanzia leo utaishi na sisi hapa.
Nashukuru sana Dominic. Nashukuru mno. Asante sana.
Kaka. Usijali, usijali, usijali. Sawa. Wewe tayari ni mwanafamilia wetu. Kwa hiyo utaishi hapa mpaka pale utakapopata kazi sehemu nyingine. Be free. Sawa. Tabasamu basi.
Dominic, we need to talk.
Mama, bila hata salamu. Really?
Regina, tupishe mara moja.
Labda mapenzi yangu ndo yalipoishia, au labda ni nyota yangu imefifia. Oh.
Okay, mom, tell me.
Dominic, kuna ajenda gani kati yako wewe na huyu binti?
Ajenda? Ajenda ipi hiyo?
Naona sasa hivi mna uelewano wa karibu sana. Unaweza ukaniambia sababu ya kumwacha huyu binti akae hapo nyumbani ni nini? Umemwacha kwa sababu unataka kujua ukweli au una mambo yako binafsi?
Mama, acha hizo drama zako.
Nikuulize swali kidogo. Zile sadaka unazotoaga kanisani ni sadaka za nini? Ikiwa tu unashindwa kumsaidia binti kama huyu ambaye hana hata pa kuishi, uone kwamba ukimsaidia ni sadaka hiyo?
Dominic, nina imani hauna hisia zozote kwa huyu binti mchafu.
Kama mapenzi yangu ndo yalipoishia, labda ni nyota yangu imefifia. Labda mapenzi yangu ndo yalipoishia.
Karibu sana binti yangu.
Asante mama.
Usiwe na wasiwasi, jisikie uko nyumbani. Vipi, kuna tatizo?
Hapana mama. Nawaza jinsi moyo wangu una amani kuwa hapa.
Usiwe na wasiwasi, kuwa huru.
Dominic yuko wapi?
Usiseme Dominic, sema mume wangu yuko wapi?
Mume wa nani?
Dominic, naomba tuongee pembeni.
Siwezi kuzungumza nawe chochote.
Labda ni nyota yangu imefifia. Oh.
Usijali mama, nitaongea naye.
Between the hearts, hearts, between the hearts, between the hearts, hearts.
Shoga yangu wewe acha tu. Yaani zisingekuwa hizi nguo, mi mbona bonge la msanii, yaani nakuwa kama huyo Zuchu.
Wewe tena.
Shoga yangu, hebu ngoja nikuulize kitu. Hivi mke wa Dominic mkubwa yuko wapi?
Kwani siku hizi kuna mke mkubwa na mdogo?
Wewe chelewa. Ina maana hujui?
Hata sijui.
Wewe, namaanisha Anabella.
Ila nyinyi watoto mna vituko siku hizi.
Ndio maana hata mlinzi anakuambia yani humu ndani kila mtu ana sifa zake. Kuna waigizaji, kuna nini. Yaani watu wakitoka huko mbali wakija kuona vituko vya humu ndani, ah, mbona tunapata bonge la movie.
Mwanangu, kila mwanamke anaweza kujivunia kuwa na kijana wa kipekee kama wewe.
Mama, samahani lakini nina safari zangu nataka kuwahi.
Wala usikasirike, siko hapa kugombana na wewe leo. Hakuna mwanamke ambaye amewahi kufanya kitu kibaya kwa ajili ya mtoto wake, na hakuna mtoto ambaye amewahi kuomba mkate akapewa jiwe na mama yake. Mama yako najua nini kinachokufaa.
Ila kufahamu ukweli wa baba yangu sicho kinachonifaa, si ndio?
Tatizo lako umekuwa mgumu sana wa kuelewa, au unaelewa lakini unafanya makusudi. Jambo ni dogo tu. Ishi vizuri na Sonia, muoe Sonia, alafu utaujua ukweli wote. Kuna ugumu gani hapo? Anyway, mimi nimechoka sasa kuyazungumzia haya. Uamuzi uko kwako. Ukiamua kunisikiliza haya, lakini pia kama hautofuata ninachokitaka, nitafanya maamuzi kama mzazi.
Between the hearts, hearts, between the hearts, between the hearts, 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 between the hearts, between the hearts, hearts, between the hearts,